Wa Tanzania, na kwa vile huu ni mwaka wa uchaguzi, naomba mniruhusu nitumie muda mrefu kidogo kuzungumza masuala yanayotukabili katika mwaka huu wa uchaguzi. Ndugu zangu, huu ni mwaka wa 67 tangu nchi yetu ilipoanza kufanya chaguzi za mara kwa mara. Kwa wale mnaofahamu historia ya nchi yetu, uchaguzi mkuu wa kwanza katika nchi yetu ulifanyika mwezi Septemba ya mwaka 1958 na Februari 1959, uliokuwa uchaguzi mkuu wa kuchagua wajumbe wa Baraza la Kutunga Sheria ambalo ndio bunge la kwanza la nchi yetu. Uchaguzi huo ulifanyika wakati wa ukoloni na ulifanywa kwa kutumia sheria ya uchaguzi wa Baraza la Kutunga Sheria iliyotungwa mwaka 1957. Uchaguzi mkuu wa pili katika nchi yetu ulifanyika mwezi Agosti mwaka 1960, na uchaguzi huo ndio uliotupa bunge letu la uhuru lililoipelekea nchi yetu kuwa TANU kuunda serikali ya madaraka, na mwaka mmoja baadaye tukapata uhuru. Hizo chaguzi mbili za kwanza za nchi yetu, pamoja na kwamba zilifanyika wakati wa ukoloni kwa kutumia sheria za kikoloni, zina mafunzo mengi kwetu kwa wakati huu tulionao, kama ambavyo nitaonyesha baadaye kidogo. Katika miaka hii 67 ya kufanya chaguzi, mifumo yetu ya uchaguzi imepitia mabadiliko mengi sana. Sheria zetu za uchaguzi zimefanyiwa marekebisho, zimetungwa upya, katiba zetu zimebadilishwa, na kwa kiasi kikubwa katika hii miaka 67 tumejifunza mengi. Leo tunapozungumzia mwaka wa uchaguzi wa 2025, lazima tuangalie safari yote hii tulikopita, lakini hasa hasa lazima tuangalie mahali hapa tulipo na tunaendaje mbele. Na mahali pa kuanzia, ndugu zangu, katika kujadili mustakabali wa uchaguzi wetu katika mwaka huu wa uchaguzi, mahala pa kuanzia ni mahali ambapo tupo leo. Mtu yeyote anaweza kujiuliza na akapata jawabu kwamba tukienda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu tunategemea nini hasa? Tunategemea nini hasa? Na swali hili ni muhimu kwa sababu ya matukio ambayo tumeyaona katika chaguzi ambazo tumezifanya katika takriban miaka 5 tangu tulipofanya uchaguzi mkuu wa 2015. Nazungumzia uchaguzi wa vijiji na mitaa wa mwaka 2019, uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani wa mwaka 2020 na uchaguzi wa mitaa na vijiji uliofanyika mwezi Novemba ya mwaka jana. Chaguzi hizi tatu zinatupa sababu ya kujiuliza uchaguzi mkuu wa mwaka huu utakuwaje? Kwa kifupi, katika uchaguzi mkuu, uchaguzi wa vijiji na mitaa wa mwaka 2019, wagombea wote wa vyama vya upinzani waliogombea nafasi za mitaa na nafasi za vijiji na vitongoji walienguliwa. Na kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka jana, nchi yetu yote ilitawaliwa na viongozi wa vijiji na mitaa ambao hawakuwa wamechaguliwa kwa kupigiwa kura na mtu yeyote. Hiyo ni mara ya kwanza katika historia yetu tangu uhuru kuwa na mfumo mzima wa kiserikali wa kuchaguliwa ukiwa madarakani bila kupigiwa kura, bila kuchaguliwa. Kwenye uchaguzi mkuu wa 2020 ambao tulishiriki kwa nguvu kweli kweli, vile vile mambo yaliyotokea katika uchaguzi mkuu huo wengi wetu tunayafahamu. Nitayarudia kwa kifupi. Kwa mujibu wa taarifa rasmi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, kwenye nafasi za ubunge wagombea 28 wa Chama cha Mapinduzi walipita bila kupingwa. Na walipita bila kupingwa sio kwa sababu kukuwa na wagombea wa upinzani, bali walipita bila kupingwa kwa sababu wasimamizi wa uchaguzi walioteuliwa na rais wa Chama cha Mapinduzi na rais wa nchi hii waliwafuta, waliwaengua wagombea wa upinzani. Sisi Chadema peke yetu wagombea 48 kati ya wagombea 254 tuliowaweka katika uchaguzi mkuu wa 2020 walifutwa, walienguliwa. Kwenye upande wa udiwani vile vile, kwa mujibu wa takwimu za tume, wagombea wa CCM 872 kati ya wagombea 3956 kati ya kata 3956 zilizofanya uchaguzi, 872 wagombea wa CCM walipita bila kupingwa. Na walipita bila kupingwa sio kwa sababu hakukuwa na wagombea wa vyama vya upinzani, bali kwa sababu wagombea udiwani wa kata wa vyama vya upinzani walienguliwa na wasimamizi wa uchaguzi wa kata mbalimbali. Matukio hayo mawili ya kuengua wagombea wa ubunge na udiwani kwa kiasi kikubwa vile hayajawahi kutokea katika chaguzi zingine zote za nyuma tangu mwaka 1995 tulipofanya uchaguzi wa kwanza katika zama hizi za mfumo wa vyama vya upinzani, wa mfumo wa vyama vingi vya siasa. Haijawahi kutokea wagombea wa upinzani wakafutwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kama walivyofutwa mwaka 2020. Na sio hiyo tu, katika uchaguzi wa 2020 vile vile watu waliuawa kwa idadi kubwa kuliko ambavyo imetokea katika uchaguzi mwingine wowote wa zama hizi za mfumo wa vyama vingi. Kwa tunapoingia katika mwaka wa uchaguzi, tunapaswa tuulizane, tunaenda kugombea, tunaenda kushiriki uchaguzi katika mazingira ya aina gani? Kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa wa mwaka jana, vile vile matukio ya 2019 na 2020 yalijirudia. Sisi wa Chadema peke yake tuliweka wagombea katika maeneo ya vijiji na mitaa kwa asilimia zaidi ya 64 ya maeneo yote yaliyokuwa yanagombaniwa. Zaidi ya nusu ya wagombea tuliowaweka nchi nzima walienguliwa na wasimamizi wa uchaguzi waliowekwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hao wengine waliobaki takriban asilimia 30 walifanyiwa kila aina ya vurugu, kiasi kwamba kwa mujibu wa takwimu za TAMISEMI, baada ya uchaguzi huo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilichokuwa kimeweka maelfu ya wagombea Tuliambiwa kwamba kwenye mitaa tulipata wenye viti wa mitaa 36 tu katika zaidi ya mitaa 5,000 ya nchi hii. Kwa upande wa vijiji, takwimu za TAMISEMI zinasema tulipata vijiji wenye viti wa vijiji 87 sawa na asilimia 0.79 ya nafasi zote za wenye viti wa vijiji. Miaka 10 iliyopita, mwaka 2014 tulipofanya uchaguzi wa vijiji na mitaa, Chadema ilipata maelfu ya wenye viti wa vijiji na wa mitaa. Mara hii hatukufikisha hata 100. Sio kwa sababu hatukuwa na wagombea, bali kwa sababu ya engua engua ya wagombea ambayo imekuwa ni sehemu ya kawaida ya chaguzi katika nchi yetu katika hii miaka takriban 10 tangu 2015. Sasa sababu ni nini? Sababu za kuwa na mfumo wa aina hii wa uchaguzi unaoruhusu wagombea wa vyama vya upinzani kuenguliwa namna hii ni sababu gani hizo? Katika tafakari yetu tumegundua, na wengi wanafahamu, kwamba mfumo mzima wa uchaguzi wa nchi yetu umeharibika kwa namna ambayo haiwezekani tena kufanya chaguzi huru na za haki. Umeharibikaje mfumo wetu wa uchaguzi? Jambo la kwanza kabisa ni kwamba mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo unaodhibitiwa na rais wa nchi yetu. Ni mfumo unaodhibitiwa na rais wa Jamhuri ya Muungano, na kwa upande wa Zanzibar ni mfumo unaodhibitiwa na rais wa Zanzibar. Rais wa Tanzania, rais wa Jamhuri ya Muungano ndiye anayeteua mwenyekiti, makamu mwenyekiti, mkurugenzi wa uchaguzi na wajumbe wote wa tume ya uchaguzi, na anawateua bila kulazimika kushauriana na mtu yeyote yule. Na wote hao anaowateua wanafanya kazi kwa mapenzi ya rais. Anaweza akawaondoa kwa mujibu wa katiba. Rais anaweza akawaondoa wajumbe wa tume kwa sababu yoyote ile. Pili, wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo ya uchaguzi, katika majimbo yote ya uchaguzi ni wateule wa rais. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya nchi hii, wanaosimamia uchaguzi ni wakurugenzi wa majiji, wakurugenzi wa manispaa, wakurugenzi wa miji, wakurugenzi watendaji wa wilaya, na wote hao ni wateule wa rais na wanatumikia katika nafasi zao kwa mapenzi ya rais. Chini yao, chini ya wasimamizi wa uchaguzi, chini yao ni wale wanaoitwa katika sheria za uchaguzi wasimamizi wasaidizi, watendaji wa kata, maafisa mipango na watu wa aina hiyo. Na chini zaidi ni wanaosimamia uchaguzi katika vituo vya kupigia na kuhesabia kura. Wote hawa kwa mujibu wa sheria ni watumishi wa serikali, na kwa sababu ni watumishi wa serikali, na wote wanaangukia katika mamlaka ya rais. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano inasema wale ambao hawateuliwi moja kwa moja na rais wa Jamhuri ya Muungano wanahesabika kuwa wanatekeleza majukumu yao kwa niaba yake. Kwa wale wanaoingia katika vituo, wawe waalimu, wawe watendaji wa vijiji na kadhalika, Kwa katiba ya nchi yetu wanafanya kazi hiyo kwa niaba ya rais, na katiba inasema kwamba rais ndiye mamlaka yao ya mwisho ya nidhamu. Maana yake ni kwamba ana uwezo wa kuwafuta katika nafasi zao za utumishi kadri anavyopenda. Tuna mfumo wa uchaguzi ambao kutoka juu mpaka chini umedhibitiwa na rais. Na rais wa nchi hii kwa miaka yote tangu tumepata uhuru, tangu mwaka 62 tulipopata katiba ya jamhuri yenye rais mtendaji, rais wa nchi hii amekuwa ni mwenyekiti wa chama kinachotawala, mwenyekiti wa CCM tangu mwaka 77 na tangu mwaka 62 hadi 77 mwenyekiti wa TANU. Katika zama hizi za vyama vingi, za chaguzi za vyama vingi, rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amekuwa mara kwa mara ndiye mgombea urais wa chama chake na ndiye anayeamua nani ahesabu kura, nani atangaze matokeo, nani aandikishe wapiga kura na kadhalika. Kwa maneno mengine, waheshimiwa wananchi wa Tanzania, mfumo wetu wa uchaguzi wote unatengeneza mazingira ambayo uchaguzi huru na wa haki hauwezekani, kwa sababu mmojawapo wa wachezaji wa mchezo huu wa uchaguzi, rais na mwenyekiti wa CCM, vile vile ni refarii na anateua na malinesmen na anatengeneza kanuni za mchezo wenyewe. Kwa mfumo wetu haiwezekani kuwa na chaguzi huru na za haki, na ndiyo maana ya haya ambayo tumeyaona tangu mwaka 2019, 2020 na mwaka jana Novemba 2024. Wananchi wa Tanzania, tatizo la mfumo wetu wa uchaguzi sio udhibiti wa mfumo huo na rais peke yake. Tatizo lingine kubwa ni tatizo la utengenezaji wa majimbo ya uchaguzi. Utengenezaji wa majimbo ya uchaguzi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeipa Tume ya Uchaguzi mamlaka ya kutenga majimbo ya uchaguzi. Na katiba yetu inasema kwamba Tume ya Uchaguzi itatenga majimbo ya uchaguzi baada ya kupata ridhaa ya rais. Na hapa tunaona sehemu nyingine ya udhibiti wa mfumo wa uchaguzi unaofanywa na rais. Kwa majimbo ya uchaguzi hayawezi yakatengwa bila ridhaa ya rais. Kitu muhimu cha kufahamu kuhusiana na kutenga majimbo ni kwamba kwa katiba yetu, idadi ya wananchi ambao ndio wanakuwa wapiga kura katika majimbo hayo haihusiki wakati tume inapotenga majimbo. Katiba yetu inasema kwamba tume itatumia vigezo vifuatavyo inapotenga majimbo. Itatumia kigezo cha kwanza cha uwepo wa njia za mawasiliano, na kigezo cha pili ni hali ya kijiografia. Kwa maneno mengine, tume haitakiwi iangalie idadi ya binadamu, inatakiwa iangalie uwepo wa barabara, reli, njia za simu, iangalie milima, iangalie mapori, iangalie mabonde na hali za kijiografia kama katiba yetu inavyosema. Isiangalie binadamu, iangalie hali ya kijiografia na iangalie uwepo wa njia za mawasiliano. Sasa matokeo ya katiba kusema hivyo ni nini? Matokeo ya katiba kuweka utaratibu wa kutengeneza majimbo bila kuangalia idadi ya binadamu ni kwamba kumekuwa na upendeleo mkubwa katika utengenezaji wa majimbo ya uchaguzi. Nitawapa mifano michache. Mfano wa kwanza wa upendeleo katika utengaji wa majimbo unahusu nchi mbili zinazounda muungano, Tanganyika na Zanzibar. Kwa takwimu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa uchaguzi mkuu uliopita wa 2020, Zanzibar yote ilikuwa na wapiga kura 566,917. Hao watu 566,917 waligawanywa katika majimbo 50 ya Zanzibar. Watu 566,000 kwenye majimbo 50. Kwa wastani Zanzibar ilikuwa na takriban wapiga kura 11,000 kwa kila jimbo la uchaguzi. Sasa tulinganishe Zanzibar na Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam peke yake. Kwa takwimu za tume za uchaguzi huo huo, mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa na wapiga kura 3,427,352. Watu walioandikishwa kupiga kura mwaka 2020 kwa Dar es Salaam peke yake walikuwa 3,427,000. Watu hao 3,427,000 walitengewa majimbo 10 tu ya uchaguzi. Watu 566,000 majimbo 50, watu 3,427,000 majimbo 10. Ukweli wa Mungu ni kwamba sio Dar es Salaam tu. Ukiangalia taarifa za tume za idadi ya wapiga kura walioandikishwa katika mikoa yote ya Tanzania, wapiga kura wa mikoa mitano ya kwanza yenye wapiga kura wengi, Dar es Salaam, Mwanza, Morogoro, Kagera, Tabora, hiyo mikoa mitano peke yake ilikuwa na zaidi ya wapiga kura 9,200,000. Ilikuwa na majimbo 51. Zanzibar yenye watu 566,000 ilikuwa na majimbo 50. Sasa swali la kujiuliza waheshimiwa, ambalo linasemwa tukileta takwimu hizi ni kwamba Zanzibar ina majimbo mengi kwa sababu Zanzibar ni nchi, haiwezi ikalinganishwa na mikoa. Ni kweli Zanzibar ni nchi, haiwezi ikalinganishwa na mikoa. Swali langu ni je, hiyo imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi kwamba kwa sababu Zanzibar ni nchi na inastahili kuwa na majimbo 50 pamoja na kuwa na watu 566,000, halafu mkoa mmoja wenye wapiga kura 3,427,000 ina majimbo 10? Imeandikwa katika katiba ipi ya nchi hii? Imeandikwa katika sheria ipi ya uchaguzi ya nchi hii? Imeandikwa katika waraka upi wa kiserikali wa nchi hii? Huu mgawanyo uhalali wake ni upi? Umeandikwa wapi? Kwa sababu haupo kwenye katiba na haujawahi kuwepo kwenye katiba. Kwa sababu haupo kwenye sheria ya uchaguzi na haujawahi kuwepo kwenye sheria ya uchaguzi. Kwa sababu haujawahi kuwepo katika waraka wowote ambao tunaufahamu. Kwa upendeleo huu hauna uhalali wowote, hauna justification yoyote, sio kwa Zanzibar kama nchi, kwa sababu haijaelezwa kwenye katiba, haijaelezwa hata kwenye katiba ya Zanzibar. Kwa hauna uhalali wowote na hauna justification yoyote, sio kwenye katiba, sio kwenye sheria, sio kwenye waraka, sio kwenye makubaliano ya muungano. Kiangalie makubaliano ya muungano aliyoyasaini Mwalimu Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume, hakuna mahali popote ilipowekwa kwamba Zanzibar itakuwa na kiasi fulani cha wabunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano. Kwa sababu ya kutokuwa na uhalali na justification yoyote, swala hili limepigiwa kelele sana na watazamaji wa kimataifa wa chaguzi zetu tangu tulipoanza chaguzi za vyama vingi katika zama hizi za mageuzi mwaka 1995. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya upendeleo katika mfumo wetu wa kutenga majimbo. Sehemu ya pili inahusu Tanzania bara yenyewe. Ndani ya nchi mgawanyo wa majimbo ukoje? Nimesema kwamba mkoa wa Dar es Salaam wenye wapiga kura wengi kuliko mkoa mwingine wowote una majimbo 10 tu ya uchaguzi. Ukijumlisha wapiga kura walioandikishwa katika mikoa 6 ya mwisho yenye idadi ndogo zaidi ya wapiga kura, mkoa wa Songwe, Katavi, Iringa, Njombe, Rukwa, nimesema na Iringa, mikoa 6 yenye wapiga kura wachache zaidi katika nchi yetu. Hiyo mikoa 6 kwa ujumla wao ina takriban idadi sawa ya wapiga kura na Dar es Salaam. Hiyo mikoa 6 kwa ujumla wao ina majimbo 37, pamoja na kwamba ina idadi takriban sawa ya wapiga kura walioandikishwa na Tume ya Uchaguzi. Kwa nini kuna upendeleo wa aina hii wa wapiga kura? Sio Dar es Salaam, ninaweza nikawapa mifano mingine. Dar es Salaam ina majimbo 10. Mtwara, mkoa wa Mtwara wenye wapiga kura 930,000 kwa takwimu za 2020 una majimbo 10 vile vile. Mkoa wa Tabora wenye wapiga kura 1,200,000 una majimbo 13. Mkoa wa Tanga wenye wapiga kura 1,100,000 na ushee una majimbo 13. Mkoa wa Mwanza wenye wapiga kura 1,800,000 una majimbo 9. Mkoa wa Morogoro wenye wapiga kura walioandikishwa na tume 1,600,000 una majimbo 11. Kwa nini tofauti hizi? Ni kwa sababu mfumo wetu wa uchaguzi hautengenezi majimbo kwa kuangalia idadi ya watu. Katiba inasema waangalie milima na mabonde, waangalie na uwepo wa barabara na vitu vya aina hiyo, sio binadamu. Hasa madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba mikoa yenye watu wengi ambayo inapaswa kuwa na uwakilishi mkubwa zaidi inakuwa na uwakilishi mdogo zaidi. Halafu mikoa yenye watu wachache zaidi inakuwa na wawakilishi bungeni wengi zaidi. Ukiangalia kitakwimu za nchi nzima, mikoa 10 yenye watu wengi zaidi ambayo kwa takwimu za mwaka 2020 ilikuwa na wapiga kura 55% ya wapiga kura wote, ilikuwa na majimbo 99 tu kati ya majimbo 254 ya nchi hii.
Mikoa mingine iliyobaki ilikuwa na majimbo hayo mengine 275 yaliyobaki. Hiyo mikoa yenye asilimia 55 ya wapiga kura ilikuwa na asilimia 44 ya viti bungeni, viti vya majimbo bungeni. Mikoa yenye asilimia 45 ya wapiga kura ilikuwa na asilimia 56 ya majimbo ya uchaguzi. Sasa kwa wale wanaouliza hii ina maana gani kisiasa, nitawaambieni. Kama Dar es Salaam, kama mkoa wa Dar es Salaam ungekuwa na majimbo ambayo yamegawanywa kwa kutumia utaratibu wa mgao sawa wa idadi ya watu, mwaka 2015 Dar es Salaam ingekuwa na majimbo 25 ya uchaguzi kwa kutumia ile kitu inaitwa population quota, mgao wa idadi ya watu, kanuni ambayo ilikuwepo kwenye katiba yetu tulipopata uhuru mwaka 61 na ilikuwepo kwa miaka 30, ilikuja kuondolewa wakati tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 92. Sasa kwa kuangalia kigezo cha idadi sawa ya wapiga kura, Dar es Salaam ingekuwa na majimbo 25, sio 10. Sasa kumbukeni kwamba kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 vyama vya Ukawa vilipata takriban asilimia 60 ya kura za Dar es Salaam. Kama tungekuwa tunaenda kwa majimbo yaliyotengenezwa kwa idadi sawa ya wapiga kura, Dar es Salaam peke yake vyama vya upinzani Chadema na CUF wakati ule vingekuwa na majimbo 15 ya uchaguzi, kwa sababu vilipata asilimia 60 ya kura zilizopigwa kwa wabunge. Lakini kwa sababu ya ugawaji wa majimbo wa kiholela, vyama vya upinzani pamoja na kupata asilimia 60 ya kura vilipata majimbo matano tu ya uchaguzi. Na unaweza ukaangalia katika uchaguzi wa 2020, uchaguzi wa 2015, sehemu kubwa ya kura za upinzani imekuwa inatoka katika hii mikoa 10 ambayo ndio ina idadi kubwa ya wananchi, lakini ina idadi ndogo zaidi ya wabunge wa majimbo. Maana yake ni kwamba mgawanyo halali wa majimbo ya uchaguzi unaumiza vyama vya upinzani moja kwa moja, na ndivyo ambavyo wataalamu wamesema. Sasa nimezungumzia sehemu ya pili ya upendeleo katika mgawanyo wa majimbo. Sehemu ya tatu ya upendeleo wa mgawanyo wa majimbo ni upendeleo kati ya majimbo ya mijini na majimbo ya vijijini. Dar es Salaam kwa wapiga kura 3,427,000 wa 2020, katika kila jimbo kwa wastani, kila jimbo la Dar es Salaam lilikuwa na wapiga kura 342,000. Ukienda kwenye majimbo ya vijijini, majimbo yote ya vijijini kwa wastani wao yalikuwa na takriban wapiga kura 93,000, karibu robo ya wapiga kura wa Dar es Salaam. Kwa sababu majimbo ya mijini licha ya kuwa na idadi kubwa yamekuwa machache. Unafikiria mji wa Arusha, wapiga kura wa Arusha uchaguzi mkuu wa 2020 walikuwa 370,000, jimbo moja la uchaguzi. Halafu jimbo kama Kavuu, unafahamu Kavuu iliko mkoa wa Katavi, ilikuwa na kama wapiga kura 42,000, jimbo moja.
Arusha peke yake ina wapiga kura 370,000. Mji wa Arusha ni jimbo moja. Kama tungekuwa tunafuata kanuni ya idadi ya watu katika kutenga majimbo, majimbo mengi ya mijini, Mbeya mjini, Tanga mjini, Arusha mjini, Mwanza na mengine, yangekuwa na idadi kubwa ya majimbo kuliko ambavyo imekuwa sasa. Na hii inaumiza vyama vya upinzani moja kwa moja, kwa sababu vinapata kura nyingi lakini havipati wabunge, kwa sababu hayo maeneo ambako vinasapoti yana majimbo machache. Sasa hilo, ndugu zangu, ni tatizo kubwa la pili la mfumo wetu wa uchaguzi. Tatizo la tatu ni la wapiga kura wenyewe. Wengi wetu tunafikiria kwamba tuna haki ya kikatiba ya kupiga kura, na tunafikiria hivyo kwa sababu ibara ya 5 ya katiba inasema kila raia wa nchi hii mwenye miaka 18 au zaidi ana haki ya kupiga kura. Kama tunafikiria kwamba tuna haki ya kikatiba ya kupiga kura, tunajidanganya. Hatuna haki hiyo kwenye katiba yetu. Nina maana gani, ndugu zangu? Kwa katiba yetu ilivyoandikwa, zile zinazoitwa haki za kikatiba zinaanzia ibara ya 12 mpaka ibara ya 29. Haki ya kuishi, haki ya kuwa huru, haki ya maoni, haki ya kushiriki shughuli za umma, haki ya kupata ujira stahili kwa kazi, na haki hizo zinazoitwa haki za binadamu, hizo ndio haki za kikatiba. Kama kuna kitu hakijaandikwa katika hizo kuanzia ibara ya 12 mpaka ibara ya 29 ya katiba, hiyo sio haki ya kikatiba. Ukienda mahakamani ukasema nimekataliwa kuandikishwa kupiga kura, nimenyimwa haki yangu ya kikatiba, Mahakama Kuu itakutupa nje, kwa sababu hiyo inayoitwa haki ya kupiga kura haipo katika zile ibara nilizozisema. Maana yake ni kwamba tumewekewa inayoitwa haki, lakini hatuna namna yoyote ile ya kuitekeleza. Ikinyimwa, hatuwezi tukaenda mahakamani, hatuwezi tukaenda popote, kwa sababu sio haki ya kikatiba. Matokeo yake katika hali halisi ni nini? Ya haki ya kupiga kura kutokuwa haki ya kikatiba. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba, namba moja, hatuandikishwi kuwa wapiga kura kama sheria ya uchaguzi inavyosema. Sheria ya uchaguzi inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatakiwa kuandikisha wapiga kura angalau mara mbili katika mzunguko wa uchaguzi, yaani kati ya uchaguzi mkuu mmoja na uchaguzi mkuu unaofuata. Tume iandikishe wapiga kura mara mbili. Mara ya mwisho iliandikisha lini wapiga kura mara mbili katika mzunguko wa uchaguzi? Sasa hivi ndio inaandikisha wapiga kura na inatoa wiki moja moja kuandikisha wapiga kura ambao haijawaandikisha kwa miaka 5. Na matokeo yake ni kwamba kwa sababu ya muda mfupi, mamilioni ya Watanzania wenye haki ya kuandikishwa kupiga kura wanakuwa hawaandikishwi kwa sababu tume haifuati sheria, na kwa katiba hatuwezi kuenda mahakamani tukadai kwamba haki zetu za katiba za kupiga kura zimenyimwa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kwa sababu ya haki ya kupiga kura kutokuwa haki ya kikatiba, kuna jambo ambalo mnalifahamu sana.
Kura feki, kura za maruhani, kura za uongo. Katika chaguzi za nchi hii sasa imekuwa kawaida kwa kura za uongo kuingizwa katika masanduku ya kupigia kura kwa mamilioni, na zinaingizwa na watumishi wa tume, zinaingizwa na mapolisi, zinaingizwa na usalama wa taifa na kadhalika. Niwapeni takwimu za tume za tatizo hili. Kwa mujibu wa taarifa ya tume kuhusu uchaguzi mkuu wa 2020, wapiga kura waliopiga kura ya wabunge, ya rais hatuifahamu, tunafahamu ya wabunge kwa sababu ipo kwenye taarifa ya tume. Wapiga kura waliopiga kura halali za wabunge kwa mujibu wa taarifa ya tume walikuwa takriban milioni 11,800,000. Lakini ukienda kwenye matokeo ya uchaguzi ya kila jimbo katika nchi yetu ambayo tume iliyechapisha tarehe 5 Januari mwaka 2021, ukajumlisha matokeo ya kura halali katika majimbo yote ya nchi hii, unagundua kwamba wapiga kura halali waliopiga kura za wabunge katika uchaguzi mkuu uliopita ni takriban milioni 8,800,000. Kuna kura milioni 2,100,000 na ushee ambazo hazijulikani zilitokea wapi. Na hizo kura milioni 2,100,000 na ushee, asilimia 92 yake, kura zaidi ya milioni 2 zilipelekwa kwa wabunge wa CCM. Sisi Chadema tumegawiwa hizo kura haramu 148,000. Lakini kura zaidi ya milioni 2 zilipelekwa kwa wabunge wa CCM. Kura haramu kabisa. Sasa haya yanawezekana kwa sababu tume haiwajibiki kueleza mtu yeyote idadi halisi ya wapiga kura iliyowaandikisha. Tume haiwajibiki kufungua seva zake, kufungua huko inakohifadhi takwimu za wapiga kura kwa mtu yeyote. Na kwa sababu haiwajibiki kufungua seva zake kuonyesha inakohifadhia hizo takwimu, tume imekuwa pamoja na serikali na CCM wanatumia mianya hiyo kuingiza mamilioni ya kura feki katika kila uchaguzi. Sasa kura feki ni jambo la kawaida, na hii inaonyesha kwamba haki ya kupiga kura katika nchi hii ni haki yenye mashaka makubwa sana. La tatu, jambo la tatu linaloonyesha kwamba haki ya kupiga kura ni haki yenye mashaka kweli kweli ni mamlaka ya tume ya kufuta walioandikishwa kupiga kura. Sasa hapa naomba nitoe takwimu za Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, kwa sababu tunazungumzia matatizo ya uchaguzi wa nchi hii. Kwa mujibu wa taarifa ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa uchaguzi mkuu uliopita, wapiga kura zaidi ya 82,000 walifutwa katika daftari la wapiga kura la Zanzibar. Mgawanyo wao ni kama ufuatao. Pemba ambako inajulikana kwamba CCM huwa haishindi tangu mwaka 1995. Pemba wapiga kura 33,000 waliondolewa katika daftari la kudumu la wapiga kura la Zanzibar. Asilimia 24 ya wapiga kura wote walioandikishwa Pemba walifutwa na ZEC. Kumbuka ni Pemba ambako CCM huwa haishindi na haijai kushinda tangu mwaka 95. Ukija Unguja, Wapiga kura 35,000 walifutwa kwenye daftari la wapiga kura Mjini Magharibi peke yake. Mkoa wa Mjini Magharibi, kwa mnaofuatilia siasa za Zanzibar, vile vile umekuwa ni ngome kuu ya upinzani. Kwa kila wapiga kura 100 wa Mjini Magharibi, wapiga kura 18 walifutwa katika daftari la kudumu la wapiga kura Zanzibar. Mikoa ambako CCM inaungwa mkono, Kaskazini Unguja na Kusini Unguja, wapiga kura waliofutwa ni wachache sana, takriban 7,000 na 13,000 na ushe. Lakini jumla ya Zanzibar yote wapiga kura 82,000 walifutwa kwenye daftari la wapiga kura. Na hapa hatuzungumzii wale ambao walikataliwa kuandikishwa kuwa wapiga kura Zanzibar kwa sababu ya masharti ya ukazi ambayo ni sehemu ya masharti ya kuandikishwa wapiga kura Zanzibar. Ni hivi ndugu zangu, unaweza ukakaa Zanzibar miaka 2 na miezi 11, mwezi mmoja tu short of miaka 3, ukienda kuandikishwa kupiga kura hutaandikishwa. Ukiondoka Zanzibar ukaja Dar es Salaam ukakuta zoezi la wapiga kura kuandikishwa wapiga kura linaandikishwa, ukaenda kwenye kituo cha kujiandikisha, utaandikishwa siku hiyo hiyo, mradi uwe raia wa Tanzania. Lakini unaweza ukawa raia Mzanzibari, umekaa Zanzibar miaka 2 na miezi 11 mfululizo, huna haki ya kuandikishwa kuwa mpiga kura. Hatuwezi tukazungumza kwamba katika nchi yetu kuna haki ya kikatiba ya kuwa mpiga kura. Tatizo la nne la mfumo wetu wa uchaguzi, na hili ndugu zangu mnalifahamu sana, ni tatizo la wakati wa kugombea, utaratibu wa uteuzi wa wagombea. Kwa sheria zetu za uchaguzi kama zilivyo, Tume ya Uchaguzi ina mamlaka ya kukuengua kama mgombea kwa sababu yoyote ile, uwe umetimiza masharti ya katiba yote. Ukikosea jina wanakula kichwa, ukikosea muhuri wanakula kichwa, ukikosea masharti ambayo sio ya kikatiba wanakuengua, kwa sababu sheria za uchaguzi zimetoa mamlaka makubwa kwa wasimamizi wa uchaguzi ambao, kumbuka nimesema, ni wateule wa rais na rais ni mwenyekiti wa CCM. Wamepewa mamlaka makubwa ya kuengua wagombea. Kuna haki ya kukata rufaa kwenye tume. Ukienda kwenye tume ikakukatalia, huna mahali pengine popote pa kwenda mpaka baada ya uchaguzi. In fact, hata ukienda baada ya uchaguzi huwezi ukaishtaki tume, kwa sababu katiba imesema kwamba tume haiwezi kushtakiwa kwa jambo lolote inalolifanya wakati inatimiza majukumu yake kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo kitu ambacho katika chaguzi zetu tangu mwaka 95 na kimetia fora sana tangu mwaka 2019 ni kuenguliwa kwa wagombea wa vyama vya upinzani. Tangu tumeanza chaguzi hizi za vyama vingi, uchaguzi mkuu ambako idadi ndogo zaidi ya wagombea walienguliwa ni uchaguzi mkuu wa 2015, na wote mnajua kwamba katika uchaguzi mkuu huo vyama vya upinzani vya Ukawa vilifanya vizuri sana. Lakini hata kwenye uchaguzi mkuu huo wa 2015 alienguliwa mgombea mmoja wa upinzani. Mwaka 2020 kwa mara ya kwanza katika historia waliengua wagombea 28 katika majimbo 28. Kuna wabunge 28 wako bungeni leo ambao hawajapigiwa kura na mtu yeyote kwa sababu ya mamlaka ya wasimamizi wa uchaguzi ya kuengua wagombea. Na kwa upande wa madiwani, kama nilivyosema, madiwani 872 walienguliwa, walipita bila kupingwa kwa sababu ya kuenguliwa kwa wapinzani. Hasa kitu kimoja nafikiri ni muhimu kukifahamu hapa. Tangu tumeanza chaguzi za vyama vingi mwaka 95 haijawahi kutokea, na kwa utaratibu huu tusitegemee itatokea kwa mgombea yeyote wa Chama cha Mapinduzi kuenguliwa, kwa sababu mfumo wa uchaguzi ni mfumo wa rais na mwenyekiti wao wa chama. Wote wanaousimamia ni watu wa rais, na kwa sababu hiyo hawawezi wakaengua wagombea wa kwao. Kwa tatizo la nne kubwa la mfumo wetu wa uchaguzi ni hiyo engua engua ya wagombea. Tatizo la tano, utaratibu mzima wa kampeni za uchaguzi. Na tunapozungumzia kampeni za uchaguzi hatuzungumzii mikutano ya hadhara peke yake. Tunazungumzia vile vile matumizi ya vyombo vya habari kutangaza masuala yanayohusu uchaguzi mkuu. Kwa mwaka 2020, kwa utafiti uliofanywa na ile taasisi ya Profesa Rwekaza Mukandala ya REDET ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, kwa matangazo yote ya vyombo vyote vya habari yaliyotolewa wakati wa uchaguzi mkuu, 57% ya matangazo yote yalikwenda kwa CCM peke yake, ya vyombo vyote vya habari, viwe online, viwe radio, viwe televisheni, viwe magazeti na kadhalika. 57% ilikwenda kwa CCM. 43% iliyobaki, sehemu kubwa yake 37% ilienda kwenye vyama vidogo vidogo, vile vyama ambavyo kwa taarifa ya tume kwa ujumla wao havikufikisha hata 3% ya kura zote za wabunge na za rais, vilipata 37% ya matangazo yanayohusiana na uchaguzi. Sehemu iliyobakia 6% ni matangazo yaliyopelekwa kwenye vyama vikuu vya upinzani Chadema na ACT. 6%. Vile vyama ambavyo huwa havifikishi 3% kwa ujumla wao vilipata 37%. Vyama vikuu vya upinzani vinavyoisumbua CCM vilipata 6%. Na kwa mujibu wa taarifa hiyo ya REDET, hiyo 6% sehemu kubwa ilikuwa ni matangazo hasi, matangazo yanayoonyesha vyama hivyo viwili au wagombea wake hawafai kuchaguliwa, hawafai kuaminiwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wakati wa kampeni matumizi ya vyombo vya habari hayako sawasawa, na matumizi ya vyombo vya habari yana mchango mkubwa katika ushindi. Ukienda kwenye mikutano ya kampeni, naomba tukumbuke ni wagombea gani ambao walifanyiwa vurugu na jeshi la polisi au usalama wa taifa. Mimi mikutano yangu mitatu ilipigwa mabomu ya kutoa machozi na mapolisi na kuvunjwa, na mahali pengi tu nilikatazwa hata kufika, na kuna kipindi nikatengenezewa kesi nikazuiliwa kufanya kampeni kwa siku 10. Chama cha ACT Wazalendo walifanyiwa hivyo hivyo kule Zanzibar.
Kwa upande wa wabunge hali ilikuwa hivyo hivyo na udiwani. Wagombea wengi wa Chadema na wa ACT aidha walizuiliwa kufanya kampeni au waliadhibiwa kwa namna zingine nyingi. Mikutano yao ilivunjwa na mapolisi na usalama wa taifa na kadhalika. Kwa hata wakati wa kampeni ni shida tupu kwa vyama vya upinzani. Hilo ni tatizo la tano la mfumo wetu wa uchaguzi. Tatizo la sita, ndugu zangu, la mfumo wetu wa uchaguzi ni yanayotokea siku ya uchaguzi. Na tunapozungumza siku ya uchaguzi, tunazungumzia kipindi kuanzia kuapishwa kwa mawakala, kupiga kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Hapa pia kitu ambacho kimekuwa ni cha kawaida katika chaguzi za Tanzania ni kwamba mawakala wa vyama vikuu vya upinzani hawataapishwa. Wakiapishwa, majina yao hayatapelekwa vituoni. Wachache watakaopelekwa majina yao vituoni wanaweza vile vile wakazuiliwa, au wakiruhusiwa kuingia wanaweza wasifike mwisho wa siku ya uchaguzi. Mwaka 2020 zaidi ya asilimia 75 ya mawakala wa Chadema nchi nzima walizuiliwa kuingia katika vituo vya kupigia kura. Na sio sisi peke yake. Mwaka jana hali ilikuwaje kwenye uchaguzi wa mitaa na vitongoji na vijiji? Mnakumbuka kesi iliyowakabili mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mbowe na viongozi waandamizi wa chama kuanzia mwaka 2008 na 18 iliyotokana na jeshi la polisi kuvunja maandamano ya Chadema na kumuua yule binti mwanafunzi aliyekuwa mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT, Akwilina Akwilini. Ilikuwa ni kesi iliyotokana na matatizo ya kuapisha mawakala wa vyama vya upinzani. Hasa tatizo sio mawakala tu, tatizo vile vile liko kwenye upigaji kura. Nimezungumzia kura feki. Liko kwenye kuhesabu kura, liko vile vile kwenye kutangaza matokeo halali ya uchaguzi. Imekuwa ni kawaida ya nchi hii kwa polisi kuingia kwenye vituo vya kupigia kura, kunyakua masanduku ya kura na kwenda kuwatangaza wagombea wa CCM kuwa washindi hata pale ambapo hawajashinda. Na yeyote anayebisha anakabiliwa kwa mabomu ya machozi au kwa risasi za moto za jeshi la polisi na watu wa usalama. Sasa ndugu zangu, matatizo haya ya siku ya uchaguzi ni makubwa na wote tunayafahamu. Baada ya uchaguzi kitu gani huwa kinatokea? Mmehujumiwa kuanzia kutengeneza majimbo, mkahujumiwa kwenye kuandikisha wapiga kura, mkahujumiwa kwenye kuteua wagombea, mkahujumiwa wakati wa kampeni, mmehujumiwa siku ya kuapisha mawakala, hujuma siku ya kupiga kura. Inakuwaje baada ya kura kuwa zimepigwa na matokeo yametangazwa? Na hilo ni eneo la saba ambalo ni tatizo la mfumo wetu wa uchaguzi. Kinachotokea ni haya yafuatayo. Kwanza, uchaguzi hauishi siku ya kupiga kura na kutangaza matokeo. Uchaguzi unakwisha tume inapochapisha matokeo ya uchaguzi wote, jimbo kwa jimbo, nchi nzima. Hiyo ndiyo sheria ya uchaguzi. Na hiyo ni muhimu kwa sababu gani? Ukichapisha matokeo ya uchaguzi jimbo kwa jimbo nchi nzima, unajua kwamba Kuna idadi kiasi gani ya kura za wabunge ili uweze kujua vyama vitapata pesa ya ruzuku kiasi gani. Kwa sababu kwa sheria zetu fedha ya ruzuku, nusu ya fedha ya ruzuku inayotoka serikalini kwa ajili ya vyama vya siasa inagawiwa kwa vyama ambavyo vimepata 5% au zaidi ya idadi ya kura halali zilizopigwa kwa wabunge. Kwa matokeo ya uchaguzi yasipochapishwa sawasawa, maana yake ni kwamba vyama husika havitatendewa haki kwenye mgao wa fedha za ruzuku. Kumbuka, nataka tu ufikirie. Nimesema kwamba kwa takwimu za mwaka 2020 kuna kura feki milioni 2 na ambazo zilipelekwa CCM. Kura ambazo Chadema ilipata ambazo zimetangazwa na tume ni kura milioni 2 na laki 2. Hizo kura milioni 2 na laki 2 kwenye mgao wa ruzuku zinatupatia shilingi milioni 107 kila mwezi kama ruzuku. Hasa fikiria kura milioni 2 za uongo ambazo zimekwenda CCM. CCM inaweza ikawa inapata fedha kama inazopata Chadema kwa kura feki milioni 2 zilizoingizwa kwenye takwimu za uchaguzi wa mwaka 2020. Inapata pesa zaidi, inapata pesa ambazo haizistahili kwa sababu ya utangazaji usiofaa wa matokeo ya uchaguzi. Hilo ni la kwanza. La pili, tunapataje wabunge wa viti maalum? Tunapataje wabunge wa viti maalum? Kwa mujibu wa katiba, ili chama kistahili kupata wabunge wa viti maalum kinatakiwa kiwe kimepata idadi ya kura halali walizopigiwa wabunge, sio rais, sio madiwani. Idadi ya kura halali walizopigiwa wabunge na chama kikapata 5% au zaidi ya kura zote. Ukipata 5% una 5% ya wabunge wa viti maalum. Ukipata 4.9% hupati mbunge wa viti maalum hata mmoja. Sasa fikiria takwimu za uchaguzi mkuu uliopita. Kwa taarifa ya tume, Chama cha Mapinduzi kilipata 78% ya kura zote halali walizopigiwa wabunge mwaka 2020. Idadi kamili ya viti maalum katika bunge letu la sasa ni viti 113. Sasa fanya 78% ya viti 113 uone CCM ilitakiwa kupata wabunge wangapi halali wa viti maalum. Hesabu zangu zinaniambia kwamba kwa 78% ya kura zake CCM ilistahili kupata wabunge 88 wa viti maalum. Ukienda kuhesabu wabunge wa CCM wa viti maalum leo wako 94. Hao sita wa ziada imewatoa wapi wakati ina 78% ya kura halali za wabunge? Takwimu hizo hizo zinaonyesha kwamba Chadema ilipata 16% ya kura zote halali za wabunge. Hiyo 16% ya kura zote halali za wabunge ilistahili itupatie viti maalum 18. Huyo wa 19 ametoka wapi? Kwa kura ipi?
Kwa kinachotokea ni kwamba kilichotokea 2020 ni kile kilichotokea 2005 utaratibu huu ulipoanza, kikatokea 2010, kikatokea 2015. Zile kura za vyama vidogo vidogo ambazo havifikishi 5% zinakusanywa pamoja, zikikusanywa pamoja zinazidi 5%. Halafu wanafanya idadi ya wabunge wanaoweza kupatikana hizo asilimia ya kura zilizo za hivi vyama vidogo vidogo. Kwa mwaka 2020 jumla ya kura zote za vyama vidogo vidogo ilikuwa 6%. Na kwa hiyo kanuni ya 5% ya kura ikupatie wabunge viti maalum, kuna viti saba, sio sita, viti saba vya wabunge wa viti maalum ambavyo vilipaswa viende kwenye hivi vyama vidogo vidogo. Kwa sababu havijafikisha 5% havikupata hata kimoja. Tume ilichofanya kwenye viti hivyo saba ikaipa CCM 6, ikaipa Chadema kimoja. Kwa tume CCM kwa bunge hili ina viti sita ina wabunge sita wa viti maalum ambao ni haramu. Haikuwastahili kwa sababu haikufikisha hiyo idadi ya kura halali za wabunge. Na vivyo hivyo kwa wale wanaoitwa COVID-19, tulipaswa tuwaite pengine COVID-18, kwa sababu asilimia ya kura tulizopata haitoshelezi kuwaita COVID-19. Ni kwa sababu ya utaratibu mbovu wa kutangaza matokeo ya uchaguzi baada ya uchaguzi. Na mara nyingi sisi uchaguzi ukishapita tumeliwa vichwa, tunajipanga kwa uchaguzi unaofuata. Kwa hiyo mfumo wetu wa uchaguzi unatunyima viti maalum, unatunyima ruzuku halali. Nimesema hilo ni tatizo la saba. Kitu gani kinatokea kukiwa na migogoro? Tangu tumeanza kufanya chaguzi katika mwaka wowote wa uchaguzi mkuu, haijawahi kutokea, pamoja na vurugu zote tunazofanyiwa, haijawahi kutokea katika mwaka wowote wa uchaguzi mkuu wabunge watano wakaanguliwa na mahakama kwa sababu ya makosa walioyafanya wakati wa uchaguzi. Huwa ni mmoja, wawili, watatu sana sana. Ikitokea mahakama ya rufani haijamrudisha, mimi kwa ufahamu wangu hatujawahi kuvuka wabunge watatu wameng'olewa na mahakama. Pamoja na uchafu wote wa chaguzi zetu, pamoja na fujo zote za uchaguzi wetu. Nachotaka kusema, waheshimiwa wananchi, ni kwamba mfumo wetu wa uchaguzi, mfumo wetu wa kutatua matatizo yanayotokana na uchaguzi haufai. Unahalalisha wizi wa kura, unahalalisha fujo za uchaguzi, unahalalisha maovu yote ambayo tumeyaona katika chaguzi zetu. Kwa utaratibu wa kutatua migogoro ya uchaguzi mahakamani vile vile haufai. Na haufai sio tu kwa sababu ya ugumu wa kutimiza hayo masharti yaliyowekwa na sheria za uchaguzi, haufai vile vile kwa sababu ya vizingiti vingine. Katiba inasema ukienguliwa inabidi usubiri uchaguzi upite ndio uende mahakamani. Huwezi ukaenda mahakamani kupinga uchaguzi kabla haujafanyika. Na ukienda kwenye mahakama ukiambiwa lipa pesa milioni 5 kwa kila unayemshtaki, usipokuwa nazo ndio mwisho wa kesi yako, ndio mwisho wa madai yako. Sasa ndugu zangu, nimezungumza kwa kirefu matatizo ya mfumo wetu wa uchaguzi. Matatizo haya yote yanaturudisha kwenye swali langu la kwanza nililoliuliza. Tutegemee kitu gani?
Tukienda kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu, tutegemee nini? Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni ile ile, ni tume ya rais. Makamishna ni watu wa rais. Mkurugenzi wa uchaguzi ni mtu wa rais. Wasimamizi wa uchaguzi majimboni ni watu wa rais. Wasimamizi wasaidizi kwenye kata ni watu wa rais. Wanaosimamia vituoni ni watu wa rais. Mapolisi wanaojifanya wanalinda na usalama wa taifa ni watu wa rais. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na watendaji na mabwana tarafa ni watu wa rais. Na hawa ndio wanaotumika kuhakikisha kwamba chaguzi haziwi huru wala za haki. Sasa hivi hawataki tena ushindani kwenye uchaguzi. Wanazuia ushindani kwa kuengua wagombea, kwa kila aina ya mbinde wanayofanya. Tutegemee nini tukienda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu? Hilo la kwanza. La pili ambalo ni muhimu kulisema, matatizo yote haya ambayo nimeyasema yanajulikana sana na serikali na tume ya uchaguzi. Yamezungumzwa tangu mwaka 1995 tulipofanya uchaguzi mkuu wa kwanza wa zama hizi za mageuzi. Ukiangalia taarifa ya watazamaji wa uchaguzi wa kimataifa, wawe wa Jumuiya ya Ulaya, wawe wa Jumuiya ya Madola, wawe wa Umoja wa Afrika, wawe wa SADC, wawe mashirika ya kiraia yanayotazama uchaguzi, miaka yote hii katika kila uchaguzi mkuu wamesema kwamba Tume ya Uchaguzi ya Tanzania na mfumo mzima wa uchaguzi wa Tanzania hauwezi ukahakikisha chaguzi huru wala za haki. Tangu mwaka 95. Watazamaji wa chaguzi za ndani, Redet, TEMCO, na TEMCO ni kamati ya kutazama uchaguzi ambayo ilikuwa inaweka maelfu ya watazamaji wa uchaguzi tangu mwaka 95. Nao wamesema kwamba matatizo ya kimsingi ya uchaguzi wa Tanzania ni mfumo wa uchaguzi ambao umedhibitiwa na rais, na kwa sababu hiyo umedhibitiwa na CCM. Tume ambazo zimeanzishwa na serikali katika miaka yote hii, kuanzia tume ya Nyalali iliyotuingiza katika mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 92 mpaka tume ya juzi ile inaitwa Kikosi Kazi. Tume zote hizi zimesema tatizo ni mfumo wa uchaguzi ambao unaipendelea CCM, na unaipendelea CCM kwa sababu ni mfumo unaodhibitiwa na rais, na rais ni mwenyekiti wa CCM. Tume ya Jaji Warioba iliyotoa ripoti yake mwaka 2013 ilisema kwa mfano kwamba kwa mfumo wetu wa uchaguzi ulivyo, haiwezekani rais wa nchi hii akaacha kutumia ushawishi wake, akaacha kutumia maguvu mengi aliyonayo kwenye mfumo wa uchaguzi, aidha kujipendelea yeye mwenyewe au kuipendelea CCM chama chake. Kwa hiyo turudi kwenye swali la msingi. Tukienda kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 au Novemba kama itakuwa kama ilivyokuwa 2020, tutegemee nini kwa tume hii ambayo imeengua wagombea wetu miaka yote ambayo tumeshiriki kwenye chaguzi, kwa wasimamizi wa uchaguzi ambao wameengua wagombea wetu wa ubunge, wa udiwani Katika chaguzi zote. Tutegemee nini? Tutegemee kutendewa haki? Mwaka jana kwenye chaguzi za mitaa na vijiji tumezika wagombea wetu watatu. Mmoja nilienda kumzika mimi wilaya ya Manyoni. Mgombea mwenyekiti wa kitongoji alipigwa risasi 4 mbele ya mkewe na watoto wake ili kesho yake asiwe mgombea wa kitongoji. Kama wanaua, wanapiga mgombea wa kitongoji risasi 4 ili asiwe mwenyekiti wa kitongoji, unategemea wafanye nini tunapoenda kugombea udiwani, tunapoenda kugombea ubunge, tunapoenda kugombea urais? Waliengua wagombea kwa maelfu mwaka jana, waliengua wagombea kwa mamia 2020, waliengua wagombea kwa maelfu 2019. Watu wale wale ndio tunaotaka wakatutendee haki mwezi Oktoba mwaka huu, wasiengue kama ambavyo wamekuwa wanaengua miaka yote. Tunategemea nini? Sasa ndugu zangu, masuala haya yametutafakarisha sana. Tangu mwaka jana mara baada ya uchaguzi wa mitaa na vijiji, kamati kuu ya chama chetu ilikaa katika ukumbi huu na kutafakari kilichotokea katika uchaguzi wa mitaa na wa vijiji wa mwezi huo. 10 Desemba, aliyekuwa mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Mbowe alitoa tamko kwa wananchi wa Tanzania, na mwenyekiti wetu alisema kwamba kama utaratibu ndio huu, kama chaguzi zetu ndio hizi, basi jukumu lililopo mbele yetu la kwanza na kubwa kuliko mengine yote ni kujiandaa kupambana, kupigania tubadilishe mfumo wa uchaguzi ili tuwe na mfumo utakaohakikisha kwamba chaguzi zetu zinakuwa huru na za haki. Mwenyekiti wetu alisema, kama mtakumbuka, no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa naomba nifafanue hapa kwa sababu kuna watu wanaoeneza maneno maneno. Tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, tuna maana gani? Tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizonazo kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu. Hatuzungumzii kususia uchaguzi, hatutasusia. Tutaenda kuwaambia Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa, tutawaambia walimwengu kwamba kama CCM na serikali yake haiko tayari kufanya mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha chaguzi huru na za haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa. Usifanyike kabisa. Ndio maana ya no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa msimamo wa kamati kuu uliotolewa kwa Watanzania tarehe 10 Desemba tuliupeleka katika vikao vya juu vya chama chetu. Tuliupeleka kwenye baraza kuu la chama tarehe 20 ya mwezi uliopita wa Januari, na baraza kuu la chama likaupitisha. Na tarehe 21 iliyokuwa siku ya mkutano mkuu wa taifa wa chama chetu, mkutano mkuu wa chama vile vile umepitisha azimio hilo kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Nasema haya kwa sababu nataka niwe wazi hapa. Huu sio uamuzi wa mwenyekiti mpya wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Huu ni msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama ulivyowekwa na vikao vyake vya juu vya kikatiba: Kamati Kuu, Baraza Kuu, Mkutano Mkuu wa Taifa. No reform, no election. Sasa ni muhimu kwa muda uliobaki nizungumze kidogo juu ya tutafanikiwaje kupata mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi tunayoyapigania, tunayoyatarajia. Ndugu zangu, jambo la kwanza tunalohitaji kulifanya ni kujenga vuguvugu la kitaifa, kujenga coalition ya kitaifa itakayoongoza mapambano haya, kujenga umoja wa kitaifa ambao focus yake yote itakuwa kupigania mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha kwamba chaguzi zote zinazokuja zinakuwa ni chaguzi huru na za haki. Kwa sababu ya umuhimu wa kuwa na umoja wa kitaifa wa kupigania mabadiliko, mkutano mkuu wa taifa umeelekeza na kamati kuu yetu iliyokutana wiki moja iliyopita imepanga mkakati wa kwanza kuhakikisha kwamba tunazungumza na kila taasisi, tunazungumza na kila mmoja atakayetusikiliza kwenye swala hili. Hili swala linahitaji nguvu na mikono na baraka za Watanzania wote wanaosumbuka na mfumo huu haramu wa uchaguzi. Kwa hiyo tumeanza na tutaendelea kuunganisha nguvu za makundi yote ya kijamii. Tumeanza na tutaendelea kuzungumza na makundi makubwa ya kijamii, viongozi wetu wa kidini, na naomba nizungumze hapa umuhimu wa taasisi za kidini katika kupigania mageuzi ya kidemokrasia katika nchi kama ya kwetu ya Tanzania. Ndugu zangu, katika nchi zote jirani zinazozunguka Tanzania ambazo zimefanikiwa kutengeneza mifumo bora zaidi ya uchaguzi, ukiangalia zilifanikiwaje, kitu kimoja au pengine viwili vina stand out, vinajitokeza wazi. Jambo la kwanza, kitu cha kwanza ni kuingilia kati kwa taasisi na viongozi wa kidini. Kenya ilipataje katiba mpya ya mwaka 2010? Ni kweli taasisi za kiraia za Kenya ziko na nguvu sana, lakini mchango mkubwa katika kupata katiba mpya ya Kenya ulitolewa na makanisa ya Kikristo, ulitolewa na Baraza Kuu la Waislamu wa Kenya. Wengi ambao tulikuwa watu wazima katika miaka ya 80 na ya 90 na ya mwanzo ya 2000 tunakumbuka jinsi ambavyo viongozi wakuu wa taasisi za kidini za Kenya, kina Askofu Timothy Njoya wa kanisa la Kianglikana, kina Askofu John Henry Okulu, kina Askofu Alexander Kipsang Muge marehemu, walivyojitolea kuongoza harakati za kudai demokrasia katika Kenya.
Taasisi za kidini, kwa sababu na wao ni raia na wana haki kama walivyo raia wengine, walikataa kuambiwa waombee waumini wao tu, waombee roho za waumini, wasihangaike na matatizo yao ya duniani. Kwa taasisi za kidini za Kenya zilitoa mchango mkubwa sana katika kupata mwafaka wa kitaifa wa Kenya, katiba mpya ya mwaka 2010. Ndio maana kila mtu anasifia chaguzi za Kenya kuwa huru na za haki, kwa sababu pamoja na mengine taasisi za kidini zilishiriki sana. Waangalie Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waliweza kumuondoaje Joseph Kabila madarakani? Ni kwa sababu vile vile viongozi wa kidini ina Monsignor Askofu Mkuu wa Kinshasa Kardinali Monsengwo Pasinya, kwa mnaofuatilia siasa za Kongo, Askofu Mkuu wa Kinshasa Kardinali Monsengwo Pasinya ndiye aliyeongoza harakati za kudai demokrasia katika Kongo. Ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kwanza wa mkutano mkuu wa kitaifa wa katiba wa Kongo. Na mambo yalipoharibika sana, ndiye aliyefanywa spika wa bunge la kwanza la kidemokrasia la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hakuacha kuwa kardinali wa kanisa Katoliki, lakini alikataa kukaa wakati waumini wake wanahangaika. Na kila uchaguzi mkuu kanisa Katoliki la Kongo limekuwa linaongoza kwa kuweka watazamaji wa uchaguzi nchi nzima kuliko taasisi nyingine yoyote. Na sio Kongo tu, Zambia ilikuwaje? Malawi ilikuwaje? Afrika ya Kusini ilikuwaje miaka ya 80 na miaka ya 90? Harakati za kupambana na mfumo wa ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini na kutengeneza katiba mpya ya kidemokrasia ya nchi hiyo ziliongozwa na taasisi za kidini, akina Askofu Desmond Tutu, askofu mkuu wa Cape Town, kina Padre Smangaliso Mhashwa wa kanisa Katoliki, kina Dr. Allan Boesak wa lile kanisa linaitwa Dutch Reformed Church, Dr. Naude, Beyers Naude wa kanisa la Dutch Reformed Church. Viongozi wa kidini wa Afrika ya Kusini waliongoza harakati za mapambano ya kudai demokrasia. Na sababu, ndugu zangu, sio ngumu kuipata. Watu wetu ni waumini wa dini. Watu wetu wana imani na viongozi wao wa kidini. Wananchi wetu wako tayari kusikiliza viongozi wao wa kidini kuliko walivyo tayari kusikiliza viongozi wao wa kisiasa. Kwa hiyo kwa Tanzania vile vile, naomba nitoe wito kwa viongozi wetu wa taasisi za kidini, kwa maaskofu wetu, kwa mashehe wetu, kwa wachungaji wetu, kwa mapadri wetu, na wao ni raia wa Tanzania vile vile. Yakiharibika yanaharibikia na wao vile vile, yakitengemaa yanatengemaa na kwao vile vile. Wasikubali kuambiwa kwamba wajibu wao ni kuombea roho za waumini wao tu. Wajiulize, je, miili ya waumini wao ikoje? Wahangaike na matatizo ya dunia ya waumini wao, wahangaike na njaa ya haki inayowakabili waumini wao. Wasikubali kuambiwa kwamba wasijihusishe na siasa, kwa sababu siasa ndiyo maisha yenyewe. Yanayofanywa na wanasiasa yanaumiza kila mtu. Kwa naomba nirudie tena kwa viongozi wetu wa kidini, kama ilikuwa sahihi, na sijawahi kusikia kwamba haikuwa sahihi, kwa Askofu Tutu au kwa Askofu Timothy Njoya wa Kenya au kwa marehemu Alexander Muge wa Kenya au kwa Kardinali Monsengwo Pasinya wa DRC kuongoza harakati za kudai demokrasia katika nchi zao, haiwezi ikawa makosa Kwa viongozi wetu wa kidini kufanya hivyo katika nchi ambayo sasa haiwezekani tena kufanya chaguzi huru na za haki. Hilo linawahusu viongozi wa kidini. Linawahusu viongozi na wanachama wa vyama vingine vyote vya siasa katika nchi yetu. Kama kweli sisi wa vyama vya siasa tunajali kweli chaguzi katika nchi hii, then tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mazingira ya chaguzi hizo yanawezesha chaguzi ziwe huru na za haki. Kwa hiyo wito wangu wa pili ni kwa viongozi wenzangu na wanachama wenzangu wa vyama vya upinzani, ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi na wengineo. Jukumu lililo mbele yetu sio kujiandaa kwenda kuchinjwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kwa sababu wote tunajua tukienda kwenye uchaguzi huu, kwa tume hii, kwa wasimamizi hawa, kwa katiba hii, kwa sheria hizi, tunaenda kuchinjwa. Wote tunafahamu tukienda kwenye uchaguzi mkuu watu wetu wanaenda kuuawa kama walivyouawa mwezi Novemba mwaka jana, kama walivyouawa 2020, kama walivyouawa 2015, kama ambavyo wameuawa katika chaguzi zetu zote za vyama vingi katika nchi hii. Tutaendelea kupeleka watu wetu kwenda kuuawa na kuteswa na kujeruhiwa na kufunguliwa kesi za uongo mpaka lini? Wito wangu kwa viongozi wa vyama pamoja na wanachama wao, tuunganishe nguvu, tupiganie mfumo huru na wa haki wa chaguzi zetu. Tukishaweka mambo sawa, tukisha kuwa na mfumo wa kidemokrasia wa uchaguzi utakaohakikisha tunatendewa haki, tutashiriki chaguzi zote zinazokuja. Hatutachelewa. Wale wanaofikiria kwamba lazima tushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa vyovyote vile, naomba nirudie tena, tunategemea nini? Kama unafikiria kwenda kugombea udiwani, jiulize katika mazingira haya unategemea nini? Kama unatazamia kwenda kugombea ubunge au urais, jiulize swali hilo hilo. Kwa mazingira haya unategemea nini? Unategemea haki gani ambayo hatujaiona mwaka jana, ambayo hatukuiona 2020, ambayo hatukuiona 2019, ambayo hatujaiona katika chaguzi zote za vyama vingi katika nchi yetu? Kwa ndugu zangu, kwa wale wote ambao wanataka kugombea, wito wangu kwenu vile vile, tupiganie mfumo wa haki wa uchaguzi ili mnapoenda kugombea mkagombee na kushinda, ili mnapoenda kugombea muwe na uhakika kwamba kura mtakazopigiwa zitahesabika na zitahesabiwa. Sasa hivi hakuna tena uhakika huo. Kwa wale wote mnaotaka kugombea, tuhakikishe kwamba tunapambana kutengeneza utaratibu bora zaidi wa uchaguzi, ili tunapoenda kwenye kampeni za uchaguzi tusiende kupigwa mabomu, tusiende kuwekewa kila aina ya kizingiti, ili tunapoenda kwenye uchaguzi kura za watu wetu halali zikahesabiwe na zikahesabike, sio masanduku ya kupigia kura yakajazwe kura haramu ili kuiongezea CCM ruzuku, kuiongezea CCM viti maalum haramu, ili kuiwezesha CCM kuendelea kutawala. Na kundi la tatu, ndugu zangu, kundi la nne, ambalo naelekeza wito wangu kwao ni jumuiya ya kimataifa, ni marafiki zetu duniani, marafiki wa nchi hii katika jumuiya ya kimataifa, nchi za nje ambazo zimetusaidia kila aina ya msaada katika miaka hii zaidi ya 60 ya uhuru wetu. Ni nchi jirani zetu, Kenya na nyinginezo. Hizi nchi, wito wangu kwao ni kuhakikisha kwamba zinatumia kila aina ya ushawishi zilizonazo kwa serikali ya Tanzania, ushawishi wa kidiplomasia, ushawishi wa kisiasa, ushawishi wa kiuchumi, kuhakikisha kwamba Tanzania nayo inakuwa nchi ambayo itakuwa na chaguzi huru na za haki. Ukiangalia katika nchi zote ambazo zimefanikiwa katika Afrika hii, utagundua kitu kimoja: jumuiya ya kimataifa iliingilia kati. Kunatoa wito kwa marafiki wa Tanzania, marafiki zetu wa kimataifa, waingilie kati vile vile. Hatusemi tuwaachie wafanye wao, tunasema watuunge mkono katika haya mapambano. Wakituunga mkono, mbele itakuwa rahisi zaidi, njia haitakuwa ngumu kama ambavyo inakuwa wasipotuunga mkono. Na katika kuhakikisha kwamba tunaungwa mkono na jumuiya ya kimataifa, tutatumia kila njia kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe kwa jumuiya ya kimataifa. Tutazungumza na mabalozi wao walioko nchini, tutazungumza na serikali zao katika nchi zao, tutazungumza kwenye mashirika ya kimataifa na taasisi za kimataifa zinazoshughulikia masuala ya haki, zinazoshughulikia masuala ya maendeleo, ili kuhakikisha kwamba dunia inatuelewa na dunia inatuunga mkono, na ili kuhakikisha kwamba serikali hii isiyojali demokrasia inabanwa kila upande mpaka ikubali tuwe na mfumo bora wa uchaguzi. Wito wangu wa tano unahusu mashirika ya kijamii katika nchi yetu, mashirika ya kutetea haki za binadamu, asasi za kiraia zinazopigania masuala ya haki, demokrasia na kadhalika, mashirika ya kitaaluma, wanasheria, waandishi wa habari na wengineo. Funzo ambalo tumelipata kutoka kwa jirani zetu wa Kenya, Uganda, DRC, Zambia, Malawi, Afrika ya Kusini. Funzo kubwa ambalo tumelipata ni kwamba asasi za kiraia na wanachama wao zikiungana zinakuwa ni jeshi kubwa sana la demokrasia. Anatoa wito kwao vile vile wajiunge pamoja nasi tutengeneze huu umoja wa kitaifa wa kudai mabadiliko katika mfumo wetu wa uchaguzi. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, kwa wananchi wetu, kwa wananchi wetu, wananchi wa Tanzania, kwa sababu ya matatizo ya chaguzi zetu wamekuwa chini ya utawala wa kikandamizaji ajabu. Umasikini wa Watanzania sio umaskini ulioamuriwa na Mungu, ni umaskini unaotokana na aina ya utawala ambao tumekuwa nao. Na aina ya utawala ambao tumekuwa nao ni zao la moja kwa moja la mfumo wa uchaguzi ambao nimeuzungumzia kwa kirefu. Nchi hii haina haki.
Mamilioni ya wananchi hawatendewi haki. Kwenye vituo vya polisi hakuna haki. Kwenye mahakama zetu hakuna haki. Mahospitalini hakuna haki. Kwenye taasisi za elimu hakuna haki. Nchi hii hakuna haki mahali popote. Na yote ni kwa sababu tunatawaliwa na watu ambao wako madarakani kwa sababu tu ndio wanaoamua kura ya nani ihesabike na ya nani isihesabike. Ndio wanaoamua nani atangazwe kuwa mshindi wa uchaguzi na nani asitangazwe. Kwa hiyo, kwa wananchi wa Tanzania, kwa makundi yetu, kwa mamilioni yetu, wajibu wetu mkubwa ni kujikomboa. Hakuna mtu tunayeweza kumwachia hili. Hakuna mjomba atakayekuja kutusaidia. Hakuna shangazi atakayekuja kutusafishia hili jumba ambalo limechafuka kiasi hiki kwa sababu ya utawala usiotenda haki. Kwa hiyo, katika siku zitakazofuata baada ya leo, tunakuja kwa Watanzania, tunakuja nchi nzima, tutakwenda kanda ya kusini, tutakwenda kanda ya Nyasa, tutakwenda kanda ya magharibi, tutaenda kanda ya Victoria na Serengeti na kanda ya kati, tutaenda kanda ya kaskazini, tutaenda Pemba na Unguja, tutakuja Tanzania. Kuanzia sasa, kauli mbiu yetu, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Wakikuambia kajiandikishe kupiga kura, waulize ili iweje? Kama kujiandikisha ni kuruhusu kura za wizi, kura feki kwa mamilioni, tukajiandikishe kupiga kura ili iweje? Wakituambia tukapige kura, tuwaulize ili iweje? Kama kwenda kupiga kura maana yake ni kwenda kuruhusu mapolisi na usalama wa taifa na watumishi wa tume kuingiza kura za uongo, kutangaza wagombea ambao hawajashinda kuwa washindi, kuengua wagombea wa upinzani, twende kwenye kura ili iweje? Wakituambia tukagombee, tuwaambie ili iweje? Ili iweje? Tukapige kura ili watoto wetu wauawe tena? 2020 wameuawa watu 23 nchi hii kwa sababu ya uchaguzi. Mwezi Novemba mwaka jana wameuawa watu watatu. Uchaguzi mkuu 2015, 2010, kila uchaguzi mkuu tumezika watu kwa sababu ya uchaguzi. Wakituambia tujiandae na uchaguzi, tuwaambie ili iweje? Tuwaambie badala yake jukumu letu ni kupata mabadiliko yatakayowezesha chaguzi za kweli. Kwa wito wangu kwa Watanzania ni huo, tujipange kwa mapambano, tujipange kudai mabadiliko ya kikatiba, na lazima yawe mabadiliko ya kikatiba, mabadiliko ya kitaasisi. Ni lazima tume ya uchaguzi ibadilike. Mabadiliko ya kisheria, kwa sababu ni lazima sheria za uchaguzi zibadilike ili tuweze kuwa na chaguzi huru na za haki. Kwa hiyo ndugu zangu, Watanzania wenzangu, jukumu letu ni hili, tukapiganie mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Ninafahamu na wala siwezi nikaacha kusema, ninafahamu kwamba mapambano haya yatakuwa magumu sana.
Ninafahamu wengi tutaumizwa. Ninafahamu njia itakuwa ngumu. Tutapitishwa tena kwenye bonde la uvuli wa mauti. Tutapitishwa tena kwenye tanuru la moto. Lakini tukiwa imara tutashinda. Mungu wetu ni Mungu wa haki, na haki huinua taifa. Mungu wetu ni Mungu wa haki, na maandiko yamesema wenye haki wakipata mamlaka watu hufurahi, waovu wakitawala watu huugua. Tumechoka kuugua, na sisi tuna haki ya kufurahi, na sisi tunastahili kuweka wenye haki katika mamlaka ili tufurahi. Ili hilo liwezekane, lazima tupiganie mabadiliko ya mfumo wetu wa uchaguzi. Mapambano haya yatahitaji baraka za kila mmoja wetu. Yatahitaji kila mmoja wetu aweke mkono wake. Kila mmoja wetu aweke kidogo alichonacho. Jambo likipata baraka za wengi linakuwa na baraka za Mungu. Mapambano yetu yakiwa mapambano ya watu wote wa Tanzania, yatakuwa mapambano yenye baraka za Mungu. Kwa hiyo kwa kumalizia, ndugu zangu, naombeni niwaombe, naombeni mniruhusu nitoe maombi mawili. Ombi la kwanza ni kwa wale wote mahali popote mlipo mnaotaka kujiunga na hili jeshi kubwa la ukombozi ili tukapiganie mabadiliko haya. Wale wote mahali popote mlipo mnaotaka kujiunga na chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo ili muweze kushiriki kwenye hizi harakati, na zitakuwa harakati kweli, naomba niwakaribishe mjiunge na chama chetu. Inawezekana. Wataalamu wetu wanasema utaratibu wa kujiunga na chama sasa mtandaoni ni mrahisi zaidi kuliko ilivyokuwa siku za nyuma. Kwa wale wote mnaotaka kujiunga na chama, mnaotaka kujiunga na jeshi hili la haki, na wakaribisheni mjiunge na chama chetu. Tuwe wengi zaidi. Jambo likiwa la wengi zaidi linakuwa jambo la Mungu. Ombi langu la pili, ndugu zangu, ni kuwaomba kama nilivyosema, muweke baraka zenu. Hii kazi hii itahitaji kujitolea sana. Itahitaji twende kila mahali katika nchi yetu kufanya mikutano, kufanya mikutano ya hadhara na kufanya mikutano ya ndani. Tutahitaji kusafiri. Tutahitaji kulala mahali ambapo sio nyumbani kwetu. Tutahitaji kula chakula tusichopikiwa majumbani kwetu. Tutahitaji mafuta kwa magari yetu. Tutahitaji maji ya kunywa. Tutahitaji fedha za vyombo vya matangazo. Tutahitaji kila aina ya msaada kuwezesha hii kazi ifanyike, na ifanyike kwa ufanisi. Kwa hiyo nawaombeni muendelee kujitolea. Nawaombeni kwa yeyote ambaye anataka kuweka mkono wake wa baraka katika hizi harakati za kudai haki katika nchi yetu, za kudai mfumo bora zaidi wa uchaguzi kwa nchi yetu, achangie kwa namba ifuatayo ya M-Pesa. Namba yenyewe ni 0744 44 69 69. Nitairudia tena. Namba ya kuchangia hizi harakati za kudai mfumo wa haki wa uchaguzi ni M-Pesa 0744 44 69 69.
Jina litakalojitokeza, jina litakalokuja kwenye simu yako ni Chadema HQ, Chadema makao makuu. Na kuomba uweke baraka zako ili hii kazi ifanyike. Kwa wale ambao tutakuja kwenye mikutano kwenye maeneo yenu, tutafurahi mkituletea maji ya kunywa. Tutafurahi mkijitolea kuandaa mikutano. Tutafurahi mkialikana ili mikutano yetu iwe mikubwa. Tutafurahi mkituwezesha kufanya hii kazi inayohitajika kufanya. Kwa ndugu zangu, naomba basi nimalizie hotuba yangu kwenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana, awawezeshe kuweka baraka zenu katika hii kazi takatifu iliyoko mbele yetu. Nawashukuruni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.